وحده لا شريك له الهادي إلى صراط المستقيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا رسول الله سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ويا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله ولقد فاز المتقون. يقول المولى سبحانه وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في حديثه الشريف: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة وخالق الناس بخلق حسن وأتبع السيئة الحسنة تمحها. وقال أيضا سبحانه وتعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuongoza katika neema ya Uislamu, sina budi kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, waambiwa neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana. Neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe yuajisifu, anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, ikiwa mtazihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema moja tu ya Mwenyezi Mungu, wacha neema nyingi, neema moja ya Mwenyezi Mungu lao mtajaribu kuihesabu, la tusuha, hamtoweza kuidhibiti, hamtoweza kupata idadi yake, hamtoweza kupata ansa yake, jibu yake ni ngapi? Innal insana la dhalumun kafur, lakini mwanadamu siku zote ni mwenye kujidhulumu na ni mwenye kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa yote waambiwa neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amempa binadamu ni dini ya Uislamu. Ukajikuta wewe ni Muislamu, ndugu yangu Muislamu, ambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah ala ni'mati lislam. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu na umuombe Mwenyezi Mungu akuweke katika neema ya Uislamu, wa ayumitaka au wa ayatawafaka ala hadhihi ni'ma, na umuombe Mwenyezi Mungu pia akufishe. Saida atakutoa roho, akutoe roho, wewe ni Muislamu. Hiyo ndo neema kubwa wewe kuwa Muislamu. Ndugu yangu Muislamu, hakuna mahali uliandika application kwa Mwenyezi Mungu kama vile una apply kuomba kazi ukaambia Mwenyezi Mungu nifanye Muislamu. Hakuna ndugu yangu Muislamu. Neema ya Mwenyezi Mungu kakupenda, kakuchagua wewe, kakufanya wewe Muislamu, ukajikuta wewe ni Muislamu bila hata kujua sababu, ama ukajua sababu ukasilimu. Ala kuli hali ukajikuta Muislamu, wewe ni Muislamu. Hiyo ndo neema kubwa kuliko neema zote ambazo kwamba mtu anaweza jifakhiri.
Ndo dini iliyokamilika. Dini zingine zote zina upungufu kadha wa kadha, lakini Uislamu, akasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyie dini yenu ya Uislamu. Yani nimewakamilishieni. Mwenyezi Mungu anasema yeye amekamilisha dini ya Uislamu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia nyinyi Waislamu neema zangu. Waraditu lakum lislama dinan, na nimeridhia kwenu nyie Waislamu Uislamu ndo dini. Wengine waulize wapi Mwenyezi Mungu amemwambia dini yake ni dini? Hana andiko mwingine, hakuna mwingine anaye andiko ya kuonesha dini yake ni dini. Lakini Muislamu, alhamdulillah, maandishi yako ndani ya Qur'ani tukufu, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini, Mwenyezi Mungu anasema dini anayoitambua, dini anayokubali ni dini ya Uislamu. Waman ibtagha ghaira lislami dinan, na mwenye kutafuta dini ambayo kwamba si ya Uislamu akaja nayo mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kuja na dini yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema fala yuqbala minhu, Mwenyezi Mungu hawezi kukubalia dini yako. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu huyo mwenye anakuja na dini si ya Uislamu mbele ya Mwenyezi Mungu anakuwa siku ya Kiyama amepata hasara kubwa. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu dini iliyokamilika. Angalia leo watu wanabuni mashirika mbalimbali, organizations mbalimbali, ma NGOs mbalimbali. Wanasema NGO hii ni FIDA, femicide ya kutetea wanawake haki zao. Wanakuja na ma NGOs ya kusema hii UNICEF, hii ya kutetea watoto haki zao. Shehe, mpaka ukiona utasema kweli hawa wazungu bwana. Lakini wallahi Uislamu ilikuwa imeeleza mambo, watu wameiba mambo ndani ya Uislamu, waliiba ndani ya Uislamu wakajitia leo kutetea haki ya mtoto, kumsimamia mtoto, wakaiba ndani ya Uislamu leo kutetea mwanamke, kutetea haki ya mwanamke. Wewe ukaona wazungu wako mbele, lakini wallahi yote yako ndani ya Uislamu, yote yako ndani ya mafundisho ya Uislamu, ila Waislamu tu wenyewe wameghafilika. UNICEF wanakupa haki ya mtoto, sijui mtoto asipigwe, sijui mtoto asidhulumiwe, sijui mtoto asomeshwe, sijui mtoto afanyiwe nini. Wao wamekuanzia late, wamechelewa kukuonesha haki ya mtoto, lakini Uislamu imeanza kukuonesha haki ya mtoto kabla hajawa mtoto. Mpaka mume anaambiwa akitaka kuoa aangalie wapi atakwenda kupanda mbegu yake. Mke mume angalie wapi atakwenda kupanda mbegu yake. Hapa ninapopanda mbegu yangu pana rutuba nzuri, yaani ule mke utakayempata atakuwekea watoto wako vizuri, atakulelea tangu hapo. Na si mume tu pia, hata mke pia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa takun fitnatun fasadun wa kabirun fil ard. Mtume kujali watoto anasema, na nyinyi wenye mko na binti alotosha kuolewa, akiwakujieni mtu anataka binti yenu, Mtume anasema akikuja mtu mwangalie dinahu, mwangalieni dini yake kwanza, huyu mtu ako na dini. Lakini leo posa ikikuja, ndugu yangu Muislamu, uangaliwa tu familia ile iko na mali, ndio shida. Hii family wamekuja kuposa kwetu, wanajiweza, wako na senti, wako na uchumi kiasi gani ya mali hawa. Lakini Mtume alisema ya kwanza, akasema idha atakum man tardawna dinahu, akija mtu mwangalieni dini yake. Dini yake ikiwa sawa, ameshika dini vizuri, si mraibu, yuwasimamisha swala, Yake pia nzuri, mkaona tabia yake, ana tabia ya Kiislamu. Mtume alisema dini na tabia nzuri basi. Hakusema mambo ya maprado na magorofa na familia yao, sijui wako kiasi gani kiuchumi, wana pesa kiasi gani. Alisema dini na tabia, akiwa sawasawa hapo mtu, Mtume anasema fazawijuhu, huyo binti yenu muozesheni, huyo mtu mpeni. Wa illa, na mkitompa mtu kama huyo mwenye dini, mkitompa mtu mwenye tabia nzuri, takun fitnatun, Mtume anasema itakuwa ni fitna tena kabirun, kubwa, wa fasadun fil ardhi, na itakuwa ni uharibifu mkubwa katika ardhi. Sasa Uislamu ilianza yote ni kumchunga yule mtoto kabla hajawa mtoto, tangu kule juu, kabla Uislamu ilianza kumjali mtoto hali yake, alafu ukisonga mbele, akizaliwa, akiendelea kukua, akiendelea akiendelea, utaona Uislamu namna ilivyo. Hata majuzi majuzi ndio wanaambiwa wamama, mtoto akizaliwa anyonyeshwe miezi 6 bila kupewa hata maji, lakini maziwa ya mama tu. Kwa nini? Wanasema maziwa ya mama ina madini, madini ambayo kwamba ni mengi sana, kiasi ukichukua vyakula vyote duniani tolewe madini, protein, sijui nini, vitamin sijui gani gani gani, vitamin A, vitamin B, sijui gani, zichanganywe, wanasema bado haija represent ile maziwa ya mama. Hilo ni juzi juzi wakaanza kusema na wakahimiza sana na wakafanya kampeni sana kujali afya ya mtoto. Lakini Muislamu ana habari katika Suratul Bakara, hiyo aya imelala miaka 1400. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radaa. Na wamama wazazi walojifungua, yurdi'na auladahunna, Mwenyezi Mungu anasema wawanyonyeshe watoto wao haulaini, miaka 2. Mwenyezi Mungu anasema kamilaini, tena kamili kamili, miezi 12, miezi 12. Liman arada an yutimma radhaa, kwa mwanamke anayetaka kukamilisha kunyonyesha. Sasa utaona Uislamu umekamilika dini, alhamdulillah ala hadha din, ala hadhihi ni'ma. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu sana ndugu zangu Waislamu katika neema ya Uislamu. Na Uislamu katika kila kitu utaona Uislamu uko mbele, ila tu Waislamu wenyewe ndio wamependa kurudi nyuma. Kwanza hakuna watu wanaichunguza Qur'ani kama wazungu. Wazungu wanaichunguza sana. Hakuna watu wanafuatilia hadithi za Mtume kama wazungu. Sasa wanakuja kuja na mambo mambo, na hatupendi tuingie ingie huko sana, ila sisi wenye dini shida yetu tumelala, hatushughuliki na dini yetu, hatuisomi dini yetu, hatuna habari na dini yetu, ndugu zangu Waislamu. Ala kulli hal, kivyovyote vile, ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa hii neema ya Uislamu. Na Uislamu tujuavyo nguzo zake ni tano, na nguzo ya kwanza alhamdulillah, sote tumeipata. Nguzo ya kwanza ni shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tumekubali sote la ilaha illa Allah, hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake, Muhammadu Rasulullah, na sote tumekubali kwa nyoyo zetu Muhammad ni mtume wa Allah. Ikafuata nguzo ya pili sasa, wa ikamu swala, kusimamisha swala. Ndugu zangu Waislamu, hapo ndo kuna kizaazaa, ndugu zangu Waislamu, na sijui ni kwa nini Waislamu, kwa nini tushakubali ile imani ya Uislamu, tushachukua ufunguo, kwa nini hatutaki kufungua nyumba tuingie ndani ya Uislamu? Na tukianza kuingia ni swala, tunaanza ingia ndo sitting room ya Uislamu. Fungua mlango uingie tu pale kwenye sitting pale, ni swala katika Uislamu.
Kisha baadaye waitau zaka, ukishapata mali zako anza kutoa zaka. Ikifika mwezi wa Ramadhani pale pale ndo ufunge mwezi wa Ramadhani, na ukijaliwa jaliwa mali vizuri tena wa hajjul bait, ukahiji Maka, nyumba tukufu, ukamilishe Uislamu wako, nguzo tano upate, five pillars of Islam, upate nguzo kamili ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, najihusia mimi na kuwahusieni nyie ndugu zangu Waislamu, tutakuwa na faida kubwa sisi baada ya kuwa tumekubali la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hiyo ni imani, hiyo iko ndani ya moyo shekhe. Wasadakahu, na tufanye ukweli sasa kimatendo. Sasa tukishakubali Allah, huyo Allah anatuamrisha nini? Huyo Allah anatukataza nini? Tukishakubali Muhammadu Rasulullah, tumekubali, tumeamini. Huyu Muhammad atuamrisha nini? Huyu Muhammad atukataza nini katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuanze sasa kufanya kwa vitendo, ndugu zangu Waislamu, na tutapata faida kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani tukufu, sura Ankabut. Sura Ankabut, Mwenyezi Mungu anasema walladhina amanu, na wale ambao kwamba wameamini, na wale ambao kwamba wameamini.
Oh, shetani. Tupandieni tumeenda tumeenda amesema na ikamera iko Uganda, na ikamera imeleta Uganda mele na ikamera yenu.
Walioamini ni walioamini la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, hao ndio walioamini.
Hiyo kamera sasa lala, asante lala.
Kwa hivyo na hao ni mimi na wewe, hakuna wengine walokubali la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah isipokuwa ni mimi na wewe ndio tumekubali.
Asada wajasad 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 la shaitani wa shaitani amelala Uganda. Baba shetani wanafanya nurur shetani mna nini?
Ndio Mwenyezi Mungu akasema walladhina amanu, na wale ambao kwamba wameamini la ilaha illallah, hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni Allah, Muhammadu Rasulullah, na wameamini huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mlali kanadeni amelala. Sisi wanasali katika nuru mwizi anasema lala bia yenu na kamera yenu.
Hapa ni sisi wenye imani tunahusiwa, walladhina amanu. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema baada ya imani, waamilu salihat, wakaingia kufanya mema. Sasa hapa ndio kazi iko, ndugu zangu Waislamu. Tushakuwa Waislamu, tukakubali la ilaha illallah, tukakubali Muhammadu Rasulullah katika nyoyo zetu tumekubali. Lakini sasa ya pili, waamilu salihat, sasa ije katika matendo practical, sisi kuifanya sasa. Waamilu salihat, na wakafanya mema, mema ambayo kwamba wameamrishwa na Mwenyezi Mungu, ikiwemo ni swala, ndugu zangu Waislamu. Na swala, ndugu zangu Waislamu, swala ndio imekuwa ibada, Muislamu hana excuse. Ukifuata zingine zote katika zile nguzo tano, utaona mtu anaweza kuwa na excuse, kwa sababu ukiona waikamu swala, simamisha swala, baada ya hapo utaona ni waitamu zaka, kutoa zaka, kwani kama una pesa utapeana nini wewe? Utaponea. Mwingine atasema mimi sina pesa, nipeane nini? Mimi mwenyewe nahitaji. Wasomu Ramadhani na kufunga Ramadhani, wengine wanaponea ni wagonjwa shekhe. Wengine ni wagonjwa wanaponea. Wa hajjul baiti ya tano, nguzo ya tano, kwenda mpaka Maka shekhe. Hii nauli hata ya Nakuru yenyewe tabu, nauli ya Kabimoi hapa tabu shekhe. Wewe niambie tena ndege mpaka Maka tena huko shekhe, nini? Ushasamewa, ushaponea. Lakini swala, ndugu zangu Waislamu, swala hakuna vile Muislamu ataiepuka, na akiepuka swala Muislamu ni ambaye kwamba akili yake imefyatu, yani akili yake imechizi. Mtu mwenye amechizi huyo ndo ameponea swala. Lakini madamu akili yako timamu, madamu wajua saizi ni saa ngapi, madamu wajua saizi ni saa ngapi, wewe lazima uswali, lazima uswali. Na ndio Mtume akamwambia sahaba yake, swali kaiman, swali ukisimama, swali ukisimama. Hiyo ndio sheria ya swala. Uswali ukisimama, ni uswali ukisimama.
Akaambia sahaba, wa in lam tastati, na ikiwa unaona kuswali ukisimama imekuwa tabu kwako, fakaidan, basi swali umeketi. Wa in lam tastati, na kama umeshindwa kuswali basi kwa kuketi pia imekuwa tabu, labda umepata accident mbaya, mbavu zimevunjika vunjika, hata kuketi balaa. Famutajian, Mtume anaambia sahaba, basi swali kiubavu bavu, madamu akili iko, unajua saizi ni adhuhuri, saizi ni alasiri, saizi ni magharibi, saizi ni ishai, saizi ni subhi, swala asubuhi, swali hivyo hivyo, kwa kulala tu kiubavu hivyo hivyo swali wewe. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, maalasafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, Mwenyezi Mungu atie imani katika nyoyo zetu, atuondolee ushetani aliyotutawala sisi na afya zetu. Leo ndugu zangu Waislamu, inaadhiniwa ukitoka watu wamekaa nje ya msikiti na afya zao na nguvu zao, shekhe, piga gumzo, hawana habari na kipindi cha swala kimepita hivyo hivyo. Wallahi, utaambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuna afya zetu. Ikiwa aliyeko ICU, madamu akili yake inafanya, anatakiwa aswali pale pale kwenye ICU, pale pale aswali, madamu akili iko. Mimi nawe tuko na afya shekhe, tunakwenda huku na huku, tunapanda huku na huku, lakini hatuna habari. Imesemwa hayya ala swala, njooni kwenye swala, hayya ala alfalah, njooni kwenye kufaulu. Njooni kwenye success shekhe. Hatutaki success bwana Waislamu. Hii hali gani? Mafanikio gani tunataka zaidi ya mafanikio Mwenyezi Mungu ametuitia ambayo kwamba ni swala. Ukisikia muadhin anasema hayya ala alfalah, njooni kwenye kufaulu, come to success. Hii success iko msikitini shekhe, mafanikio iko hapa, kuja. Na faida kubwa mtu unapofanya mema. Sisi wanadamu, wallahi, ndugu zangu Waislamu, sisi ni watenda dhambi, sisi ni watenda dhambi. Imagine mpaka macho yako inafanya dhambi, macho peke yake inafanya dhambi. Ukamwangalia mwenzako kwa jicho la dharau, ushapata dhambi. Ukaangalia cha haramu barabarani, wanatembea uchi, ukaangalia shekhe, ushapata dhambi shekhe, madhambi kibao shekhe. Waweza kuta umeingia kwa kupenda na kutopenda, kwa kujua na kutojua, lakini Mwenyezi Mungu ametupenda sisi Waislamu, akasema wale ambao kwamba wameamini Waislamu sisi, waamilu salihat, wakaingia second step ya kufanya tu mema. Mwenyezi Mungu anasema la nukaffiranna anhum sayiatihim, wallahi sisi tutakuwa tunawafutia futia makosa yao bila hata kusema astaghfirullah, madamu wanafanya mema wao. Mwenyezi Mungu anasema la nukaffiranna anhum sayiatihim, wallahi tutakuwa tunawafutia futia tu madhambi zao, madamu wanaswali, madamu wanatekeleza mema, basi tutakuwa tunawafutia futia tu madhambi tunazitafuta tu. Wala najziyannahum, na wallahi Mwenyezi Mungu anasema tutawalipa, tutawalipa ahsana alladhi kanu ya'malun, mema na mazuri ya yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuingieni kwenye kutenda mema, tuingieni kwenye kutekeleza swala. Ndio haya madhambi ambayo kwamba yanatuzunguka, ambayo kwamba tunazifanya kwa kuyajua, kwa kutoyajua, ambayo kwamba tunayafanya kwa kuyapenda na kutoyapenda. Ndugu zangu Waislamu, tukiingia katika kutekeleza mema, ndugu zangu Waislamu, tukiingia katika kuswali, ndugu zangu Waislamu, tutakuwa tunajipatia msamaha kila wakati kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukiteleza ukafanya ovu, Mtume anasema fuatisha na mema haraka, fanya mema haraka sana. Ukikosea tu fanya mema haraka, tamhuha, hiyo mema umeifanya itafuta ile ovu. Lakini wewe hutaki kufanya mema, ndugu yangu Muislamu. Wewe Muislamu hutaki kuswali, wataka kukaa tu wewe. Ndugu zangu Waislamu, tubadilike, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turudini katika nyendo ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu ajalie imani katika nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu atufishe katika njia hiyo. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الهادي إلى صراط المستقيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا رسول الله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، ولقد فاز المتقون. إخواني المسلمون، ولا بد لكل واحد منا أن يشكر الله على نعمة الإسلام. وبعد أن قد هداك الله للإسلام، فاجتهد في أداء الطاعات واجتناب المنهيات، وسوف تنال المغفرة من ربك سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى في سورة العنكبوت بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أجرهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت وخالق الناس بخلق حسن وأتبع السيئة الحسنة تمحها. إخواني المسلمون، فعلينا بعد الإيمان أن نشتغل بفعل الطاعات لننال المغفرة من الله سبحانه وتعالى، وبفعل الطاعات سنكون من الفائزين في الدنيا والآخرة. جعلنا الله وإياكم من الفائزين في هذه الدنيا والآخرة. واعلموا عباد الله أن الله تبارك وتعالى يقول بقوله: يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال تعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع الله وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجروا. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية الجن وإنس، فقال تعالى مخبرا.